Wapenzi wa Bunge, karibuni tena kwenye Original East Media. Hii ndio sehemu pekee ambayo mtapata mapochopocho yote, yani mazuri yote, habari moto moto kama zote. Habari zenye kunoga unazipata hapa kwetu, yani channel yetu. Manake we are family kama tulivyosema. Basi ndo nawahisi wenye ambao hamja subscribe kwenye channel yetu mfanye hivyo, na msisahau kuweka on notification zenu ili mpate habari moto moto tu zinapotufikia mezani. Na basi kwa siku ya leo nataka niwakumbushe kidogo story ambazo tuliwahi zipost na tuliwahi waletea na wengine wenu mkakuwa hamtuamini wakati tuliposema Aunty Ezekiel mtoto wake ni wa Kusa, kwamba ujauzito wa Aunty Ezekiel ama Makuki ni wa Kusa. Na basi kama tunavyokumbuka wakati huo Kusa alijitokeza pia akafanya interview akakataa kata kata, akasema ujauzito wa Aunty Ezekiel sio wa kwake na kwamba mahusiano yake na Aunty Ezekiel sio tunavyofikiria, kwamba mahusiano yake ni ya mtu na kaka yake. Yani Aunty Ezekiel ni kama dada yake mkubwa na Aunty Ezekiel anamuona Kusa kama kaka yake mdogo. Basi ukistaajabu ya Musa ya Firauni utayaona. Leo imekuwaje wanatupostia 40 ya mtoto na Kusa amembeba mtoto moja kwa moja kama baba mtu. Sasa wabunge, mimi swali langu ndio imekuwaje Kusa ghafla bin vu kawa baba mtoto? Anyways, wabunge, yote 9 10 hayatuhusu. Mimi nilikuwa nataka tu niwakumbushe kwamba tuliwaletea habari kwamba Kusa ndo mwenye ujauzito wa kwa Aunty Ezekiel na wengine wenu mkakataa. Lakini swali ni Aunty Ezekiel ataendelea hadi lini kuzaa na vibenten? Kwani yeye ataishia kuzaa watoto na vitoto vidogo? Maanake kama tunavyokumbuka Kuki baba yake pia ni Benten mlelewa Mose Iyobo. Kama tunavyojua sisi tulitarajia kwamba Aunty Ezekiel akiachana na Mose Iyobo atachukua mwanaume mwenye maana. Kwanza tulitarajia, kusema ukweli, nilijua kwamba mimba ni ya Kusa, lakini nilihope kwamba itatokea mimba ni ya danga aliloiba Aunty Ezekiel kwa rafiki yake. Kwa kweli Aunty Ezekiel anaendelea kutupa mbao kabisa, yani kujilet down kabisa, manake utazaa vipi umlee mwanao na umlee aliyekuzalisha? Yani hayo maajabu ya Musa. Alafu wapenzi wa Bunge, kama tunavyoona, yani katika utafiti wetu ni kwamba Aunty Ezekiel anapenda kuibia wenzake mabwana, na kama tunavyojua Kusa alikuwa mume wa Ruby na Aunty Ezekiel akamnyakua na juu yake akabeba ujauzito wake, kitendo ambacho sio kizuri, maanake Ruby ni dada mdogo na Kusa pia ni mtoto mdogo kabisa kwa Aunty Ezekiel. Na ndio sababu sasa nawaita Watanzania tuache kumponda Zari wala kumsema Zari vibaya, maanake Tanzania pia wamejaa aina ya Zari tena wengi. Ila bado hilo ni jambo la kusikitisha sana kama Aunty Ezekiel yeye kama mwanamke mtu mzima anaweza kaa akacheka kwa kitendo alichomfanyia Ruby. Unajua kuna tofauti ya kuiba mume wa mtu, lakini ukimzalia juu yake uchungu kwa yule mwanamke mwingine ni mara tatu zaidi, ama sijui niseme mara ngapi. Anyways, wapenzi wa Bunge, tunamtakia Aunty Ezekiel na mtoto wake maisha mazuri, na mwanae tunamtakia pia afya njema na malezi mazuri kati ya wazazi wote wawili. Alafu asisahau sisi tupo hapa hapa tunaangalia yataishia wapi, manake hata hii ina mwisho. Kama alivyomuiba Kusa kutoka kwa mwanamke mwingine, Kusa ataibiwa na mwingine. Manake kama tunavyowajua hawa wavulana wadogo wadogo ama hawa kina Mario hawa vibenten, ya kwao ni kulelewa tu, hawana lengine jipya. Kukitokea mwingine mwenye pesa atakaye muinvite Kusa amwambie mimi nataka nikulee kama vipi, yako tu ni kunikwangua, Kusa ataondoka. We are very sure 100% of that. Sisi tupo hapa tunaangalia tena, tupo very makini, yani tuko makini kabisa, tunaangalia mwisho wake, na badala ya kukwambia pole tutakukumbusha ulivyomfanyia mwanamke mwenzako. Karma is a bitch. Haya wapenzi wa Bunge, msisahau kusubscribe, kuweka on notification na msisahau pia kulike, kucomment. Mimi na sign out, tukutaneni wakati mwingine. Kwa herini.